Zungumza pale
74.
Ongeza tena
74.
Yeah.
Uliwahi kupewa zawadi kubwa hii katika huduma yako yote kama uliopewa leo?
makofi makubwa popote pale ulipo. Amina Baba. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Labda wokovu.
Amina.
Labda wokovu.
Wanangomeni, maelekezo haya tuliyoyapewa kwa ajili ya kufanya shukrani yetu hii
Labda ukovi. Unajisikiaje baada ya mtumishi wa Mungu Kuhani Musa kukupa zawadi? Ulikuwa unajua hiki kitu
Sikuwa najua chochote mimi.
mbele za Mungu na
kabisa?
Waliniita tu kama kuja kwenye ibada, na kama ilivyokuwa kawaida mara nyingi wamekuwa wakiniita ninakwenda nikihudumu, basi sikujua chochote mimi.
kuhakikisha kwamba inaelekea kwa mzee huyu mzee wetu Cosmas Chidumule na kwetu sisi sote Wanangomeni. Amina. Yes. Kwa hiyo kwa Yesu kutulinda, kutusaidia,
Leo ni kama ulikuwa na furaha ambayo ilikuwa imepitiliza kabisa, ulitamani hata kulia. Kwa nini ilikuwa hivyo?
Unajua kuna mtu mwingine analia kwa ajali, lakini kuna machozi ya furaha.
tumefanya mambo mengi Wanangomeni, tumejenga, sasa tuko kwenye hatua ambayo nzuri.
Sasa si vizuri kutoa machozi mbele ya wajukuu.
Amina. Mwaka umeisha, imetuwezesha kufanya mambo mengi.
Ya, lakini machozi ya furaha yapo.
Amina. Hatuna budi kutii maelekezo haya
Ya.
Wakati unazungumza na mkuu wa mkoa ulisema Yesu analipa, watu wanatakiwa kujua kwamba Mungu anaweza kufanya saa yote.
aliyotupa. Amina. Ya kutoa shukrani hii mbele za Mungu na iende kwa mikono ya ndugu yetu
Haya maneno ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa namaanisha kama kile kilichotokea, kwa sababu unajua sio kitu kidogo.
Cosmas Chidumule. Amina. Yes. Yes.
Umeelewa?
Kimsingi sio muumini katika kanisa letu hasali.
Ni kama vile mtu alikuwa anafanya kazi amestaafu kapewa mafao.
Amina Baba.
Sasa mimi sina mpango wa kufa, nipo bado.
Hasali pale wala kushiriki ibada zetu, lakini pale anapohitajika huwa anakuja.
Lakini Yesu kama alivyosema kuhani ananipa mafao ya kutumika, kwa sababu tumetumika sehemu nyingi kwa mazingira magumu.
Amina Baba. Lakini hatuwezi kukataa maelekezo Yesu aliyotupa.
Unaweza kwenda mahali unafanya kazi siku 5 unapewa 20,000. Hatununguniki.
Amina. Ni watu wengi hawezi kuelewa.
Leo Mungu ametimiza,
Ni watu wengi hawezi
kwa sababu wakati ninaokoka aliwahi kunionyesha kitu na leo nimekiona.
kukubaliana. Amina. Kila mtu ana kufuatana uelewa wake, atatafsiri kivyake anavyotaka.
Hongera sana katika hilo.
Asante.
Amen.
Ulisema kwamba kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha amekuwa na moyo wa shukurani na unyenyekevu, na leo ameweza kukukabidhi zawadi ya gari kwa mara ya kwanza kabisa.
Lakini mimi ninachojua ndio nimefuata maelekezo Yesu aliyonipa. Yesu. Yes, yes. Ongeza vigelegele kwa Yesu, mama.
Unatamani kumwambia nini?
Yes.
Wacha nitulie kwanza, kwa sababu unajua furaha ikizidi unaweza ukakosea.
Na nataka niwahakikishie, amina, shukrani hii ambayo tumetii Yesu aliyotupa ndio inaenda kufungua kurasa mpya kwa Wanangomeni wote
Wacha nitulie, nifike nyumbani, nikae na mke wangu, halafu tutajua.
kokote walipo duniani.
Tutajua. Ya.
Sema ameni
Hongera sana.
Asante sana.
harani.
Una nini cha kuweza, unatoa wito gani kwa waimbaji wengine ambao wamekuwa wakihudumu kwa muda mrefu, inafikia wakati hawaoni matunda wala matokeo, wanakata tamaa wakidhani ya kwamba Mungu amewasahau?
Utafanyiwa mambo makubwa kwa njia nyepesi sana. Kuna watu mwaka huu watashirikiwa, wanakabidhiwa nyumba, wanakabidhiwa magari, wanakabidhiwa vitu vikubwa
Kukata tamani kumkosea adabu Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye uweza. Mimi najua kwa wakati ndio ulikuwa huu. Kuwa mwaminifu, fanya kwa bidii, jitoe, usiangalie faida, angalia kusudi.
bila kuomba wala bila kuomba wala bila kufanya kazi kubwa.
Mimi nimekuwa nikifanya kazi katika mazingira mengine, siwezi kueleza kila kitu, lakini leo hata wale waliokuwa ninawashauri wataamini sasa.
Amina Baba. Sema amen. Mungu atakufungulia huo ukurasa na utaiona hiyo miujiza, utakuja kushuhudia. Amina. Sema amen na ubarikiwe sana.
Huyu bwana amefika nyumbani kwangu, anajua.
Amina. Nguvu ya shukrani.
Yeah.
Ulikuja na mtu yoyote labda ambaye uliongozana naye siku hii ya leo,
Tutasoma kitabu kimoja alafu
Wa familia?
maana zawadi wa familia
tutatoka hapo tuende katika kipindi chetu cha pili ambacho ni cha
Hapana, isipokuwa nitamwagiza bwana mdogo atakuja, atanirudisha nyumbani. Nilikuja vingine, narudi kivingine.
muhimu sana
Na nikifika nyumbani sitamwambia mke wangu kwamba hii gari tumepewa.
atakurudisha na gari yako.
kufichua.
Tapaki tu, alafu nitanyamaza.
Amina Baba. Yes. Tayari mambo yafunguke sasa.
Nimsikie anasema nini. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee kukuona kwenye mikesha mingine ya kuhani, maana amesema mikesha itaendelea mpaka nje ya Dar es Salaam.
Yesu. Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, na wahurumia mkutano, kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula.
Nimesikia baada ya hapa kuna Mbagala, baada ya Mbagala kuna Mwanza. Sasa ikimpendeza, mimi sina kikwazo. Mimi yeye tangu nimemuona mara ya kwanza nimempa heshima zote, kwa sababu mimi ni mtu mzima, nimefanya kazi na watumishi wengi.
Tena huwaaga wakifunga sipeni, wasije wakazimia njiani.
Kwa hiyo kuna mtu anaongea, unaangalia anachokifanya, unasema huyu.
Mstari wa 33.
Katika ile vipande vya mkate ambavyo Yesu alitoa mkate akaumega, Kuhani Musa cha kwake cha tofauti.
Wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushibisha mkutano?